Karibu sana katika channel yangu John T Samwel Pure. Leo naenda kuelezea namna ya kutenganisha namba za Kirumi na za kawaida katika kazi moja. Kwa mfano hapa na chapter 1 ambayo nataka niwekee Roman number, alafu na chapter 2 nataka niziwekee page number za kawaida, namba za kawaida. Nitaanza na kuja page namba 1 hapa, nitakuja kwenye insert, nitakuja kwenye page number, nitaweka page number kulingana na ninavyotaka format. Kwa sababu nataka bottom of page, nitakuja hapa, nitakliki. Tayari zitakuwa zimeshakuja, lakini zitakuwa zimesha fill sehemu zote. Maana chapter 1 kuna namba za kawaida ambao kuna page namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Lakini nataka kuanzia hapa ziwe namba za kawaida, lakini kwa huku juu ziwe Roman. Hivyo nitakuja katika page hiyo hiyo ya kwanza ambayo nataka iwe ya Roman. Nitaklik pale, nitakuja tena kwenye insert, nitabadilisha format page numbers. Nitabonyeza pale, nitakuja ni select hapa number format, nitaweka zile Roman, nita click OK. Tayari zitakuwa zimeshabadilika. Hapo tayari kuna Roman, Roman, lakini hadi na chapter 2 na penyewe kuna Roman, lakini ninachotaka chapter 2 iwe na namba za kawaida. Ili kutenganisha sasa kati ya chapter 1 na chapter 2 au namba za Kirumi na namba za kawaida, unakuja sehemu ambayo unataka ziishie namba za Kirumi au page namba ya juu ambayo unataka iishie, alafu utenganishe na page namba ya page inayofuata. Uta click hapa, halafu utakuja kwenye page layout, utakuja kwenye breaks pale, unakuja kwenye next page, click pale. Halafu huku juu ni Roman, lakini bado hapa kwa chini kuna Roman zinaendelea. Unakuja tu hapa kwenye page ambayo unataka sasa iwe na namba za kawaida, ukiwa tayari umesha break page pale. Click pale, unakuja kwenye insert page number, unakuja kwenye format page numbers. Click pale, unabadilisha hapa kwenye number format, unaweka namba zile za kawaida, lakini kumbuka inatakiwa uweke kwenye start at, ianzie namba 1. Usipoweka vile itaunganika, itaanza kama namba 3, itaunganisha na zile Roman za juu. Kianza start at 1, tayari itakuwa imeshabadilika. Hapa tayari kuna namba 1, lakini page inayofuata itakuwa ni namba 2. Hivyo hivyo hata kama utaongeza labda maandishi mengine kwenye page nyingine itakayofuata itakuwa ni namba ya kawaida. Mfano hapa tukija kuangalia pale itakuwa ni page namba 3 ile ya kawaida, lakini kwa huko juu kuna Roman. Imeanza Roman 1, Roman 2, lakini chapter 2 ikawa namba 1, namba 2, namba 3. Kwa hiyo ndo njia rahisi ya kutenganisha namba za Kirumi na namba za kawaida katika kazi moja kwenye Microsoft Word. Kwa hiyo usisahau, ukiwa unataka kutenganisha uanze kwanza unajaza pale namba, page number mwanzoni. Utabadilisha format, utaweka kama ni Roman, itaanza na Roman, alafu baada ya pale unakuja kwenye page layout, utakuja kwenye breaks, alafu utaklik next page. Tayari page ambayo itakuwa ipo chini ya pale ulipokuwa umebreak itakubali kubadilishwa page number iwe tofauti na ile ya juu. Asanteni kwa kusikiliza. Kama hujaelewa unaweza ukacomment pale swali, nikatumia njia nyingine tena ya kuelewesha, lakini hii ndio njia rahisi ya kutenganisha Roman na namba za kawaida katika kazi moja.